Cha kizalendo kama mlivyojitolea. Umuhimu wa kuchangia damu nadhani mmeshaelezwa. Ni katika binadamu tunavyoishi, ni katika kusaidiana, mnaokoa maisha ya watu mbalimbali ambao watakuwa ni wahitaji wa damu. Wagonjwa wapo kila siku wanahitaji damu, lakini sio wagonjwa waliopo, hata wewe mwenyewe inaweza kukutokea siku moja unahitaji msaada wa damu. Kwa hiyo ni zoezi zuri, tunawashukuru kwa uzalendo wenu, na ninadhani nyote mko tayari kwa ajili ya zoezi hili. Ndio. Mpo tayari kwa ajili ya zoezi? Basi ndugu zangu, muwe tayari kwa ajili ya zoezi hili, na baada ya kutamka maneno haya, natangaza kwamba sasa zoezi hili la uchangiaji wa damu linaanza. Kwa vijana ambao ni wametoka 834 Makutopora, lakini pia na watu wengine pengine ambao watajitokeza, tutaendelea nao baadaye. Kwa hiyo baada ya maneno machache, natamka kwamba zoezi la uchangiaji wa damu limeanza rasmi katika viwanja hivi. Asanteni sana.
Pasco, nimekupa fomu hujanipa blood bag.
Habarini za asubuhi.
88 stand.
Kwa majina mimi naitwa Kanali Project Christopher Rutaiwa, ni mkuu wa huduma za sheria makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa. Asubuhi ya leo namwakilisha mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa katika zoezi hili la uchangiaji wa damu. Sasa hivi tuko kwenye wiki ya maadhimisho kuelekea kilele cha miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa, kilele hicho ambacho ni tarehe 10 Julai 2023. Leo na kesho tutakuwa na zoezi la uchangiaji wa damu katika viwanja hivi, na leo tuna vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa kwa mujibu wa sheria ambao wametoka kikosi cha 834 Makutopora. Kama mnavyoona, wameonyesha uzalendo wao, wamefika kwa ajili ya kuchangia damu kwa ajili ya wahitaji mbalimbali. Ni zoezi ambalo kwa kweli wamejitolea kizalendo. Tunafundisha vijana uzalendo na wameanza kuonesha kwamba sasa ni wazalendo. Tumewapongeza kwa ujio wao kwa ajili ya kuchangia damu na zoezi sasa hivi limeanza. Aidha, katika wiki ya maadhimisho, JKT kama sehemu ya jamii tumekuwa tukitembelea vituo vya watoto yatima na wahitaji kwa ajili ya kutoa misaada mbalimbali kama vile vyakula na vitu vingine vya namna hiyo. Tumeshiriki katika usafi katika vituo vya hospitali, vituo vya afya kwa vikosi vya JKT na maeneo yanayotuzunguka. Kwa hili zoezi tunalolifanya leo linaendelea katika vikosi vingine vya Jeshi la Kujenga Taifa, sio hapa tu. Leo tuko hapa kwa ajili ya watu ambao wako Dodoma, maafisa na askari pamoja na vijana wote watafika kwa ajili ya zoezi hili, lakini pia na jamii kwa ujumla na watu kwa ujumla ambao wako mkoa wa Dodoma tunawakaribisha katika zoezi hili. Zoezi hili ni muhimu kama tulivyokwisha sema, wahitaji wa damu ni wengi, lakini kama utahitaji damu leo, ipo siku ambayo na wewe utahitaji damu. Kwa hiyo ni zoezi ambalo tunahamasisha jamii nzima iwe inashiriki zoezi kama hili. Ni zoezi ambalo sio la siku moja tu, inatakiwa liwe endelevu, na jamii pia inatakiwa ihamasishwe, ijue umuhimu wa kuchangia damu. Katika kuchangia damu ni katika harakati za kuokoa maisha, lakini ni katika harakati za kuwasaidia wale ambao ni wahitaji wa damu. Mahitaji ni makubwa kama tunavyojua, na Jeshi la Kujenga Taifa kama mdau au kama mshiriki muhimu katika jamii ya Kitanzania ndio tunaonyesha zoezi hili kwa mfano kwamba sisi tupo bega kwa bega na serikali katika kuchangia damu. Baada ya kusema haya, ndugu zangu waandishi wa habari, nadhani nisiseme mengi.
Kama nimekwisha sema, tumeshaanza zoezi hili na tunaomba zoezi hili liendelee. Tunaendelea kuhamasisha watu ili waendelee kuja leo, kesho tutakuwa katika viwanja hivi kuanzia asubuhi mpaka jioni. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kwa jina naitwa Meja Yusuf Ali Sasamalo, ni kaimu mkurugenzi wa huduma za tiba wa Jeshi la Kujenga Taifa. Zoezi tunalolifanya hapa ni vijana wa JKT, wananchi, askari na maafisa wanajitolea damu kwa hiari. Mpango ni kukusanya chupa 500 kwa hapa Dodoma. Lakini zoezi hili ni endelevu kwenye vikosi vyote vya JKT nchi nzima kwa vijana, maafisa na askari, na tunategemea labda tukapata kwa ujumla wake chupa kiasi cha 10,000 hivi. Vijana hao wamehamasika kwa sababu ni vijana wa mujibu wa sheria, wameanza kuelewa uzalendo, wameamua kujitolea. Kwa leo hapa tunategemea kupata chupa 500.
Kwa majina naitwa Cosma Michael Kibaja, ni mteknolojia ya maabara na ni mkuu wa kitengo cha damu salama katika hospitali ya Benjamin Mkapa. Tulipata mwaliko huu wa kuhudhuria katika maadhimisho ya miaka 60 ya JKT. Mkurugenzi mtendaji alivyopata mwaliko huu alifurahi kwa sababu JKT imekuwa ni sehemu au kwamba ni kawaida yao kwenye kuchangia damu, kwa sababu katika watu ambao wanachangia sana damu ni watu wa JKT. Yaani kwenda katika JKT na kuondoka na chupa za damu kama 100 ni kitu cha kawaida, kwa sababu wametambua umuhimu wa damu. Wametambua kwamba pale mahospitalini kuna wamama wajawazito wanahitaji damu, kuna wahanga wa ajali wanahitaji damu, kuna watoto chini ya umri wa miaka 5 wanasumbuliwa na matatizo kama ya sickle cell wanahitaji damu. Na ndio maana wakasema kwamba waiweke siku hii special kwa ajili ya kuchangia damu. Kama tunavyoona mpaka sasa hivi kuna vijana zaidi ya 100 wanakuja kujitokeza kwa ajili ya kuchangia damu. Hivyo ni rai yangu pia kwa Watanzania wengine, kwa sababu mpaka sasa hivi hatuna kisima ambacho tunaweza kwenda kuchota damu. Wazungu wameshindwa kutengeneza damu, hivyo damu ni mimi na wewe. Tutembelee ofisi za damu salama tukachangie damu. Unapoteza dakika 10 mpaka 15 kuchangia chupa moja ya damu ambayo ina uwezo wa kuokoa maisha ya watoto wawili mpaka watatu. Kwa hiyo ni rai yangu tuendelee kuchangia damu ili tuweze kuokoa maisha ya watu.
Mahitaji ya damu, mahitaji halisi ya damu ni kiasi gani na kwa siku mnatumia kiasi gani?
Kwa Benjamin Mkapa mahitaji ni makubwa, kwa sababu kwa siku tunaweza tukatumia ni zaidi ya chupa 30 kwa endapo kama ikiwa sio sana, lakini inaweza kafika 50 endapo shida ikawa ni kubwa zaidi. Kwa ni 30 mpaka 50 kwa siku. Yeah.
Ni kwa kiasi gani kuna upungufu?
Kwanza damu haijawahi kutosha. Hicho ni cha kwanza. Na ukiangalia kwa mahitaji kama hayo niliyoyasema 30 mpaka 50, ina maana ndani ya mwezi mmoja ni lazima tuwe na chupa za damu zisizopungua 900. Na hakuna Watanzania, yani kwamba Watanzania wanajitoa, lakini bado hatujaweza kufikia hiyo tageti. Ndio maana tunazidi kuwasihi Watanzania wazidi kuchangia damu ili angalau tuweze kufikia hiyo tageti. Mfano, ukiangalia Benjamin sasa hivi wameanzisha ile huduma ya bone marrow transplant kwa wagonjwa wa sickle cell. Mgonjwa mmoja alikuwa anatumia chupa za damu sio zaidi ya 80 mpaka kumaliza, ni mgonjwa mmoja. Sasa wakija wagonjwa 100 itakuwaje? Kwa hiyo ni matumizi ni makubwa, lakini kujitoa bado wananchi tunaendelea taratibu taratibu kuhamasisha hivyo hivyo.